Ya wale hawajamwamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Wewe ni Bwana Mwokozi unayeweza vyote, Jehova Lord. Umetenda makuu Bwana, tena tumekutana Bwana ni kwa ajili ya neno lako Jehova. Tangaza ushindi wako na ufalme wako Jehova. Natangaza usikizi mzuri. Asante Bwana kwa sababu ulikuwa unajua tutakuwa hapa Jehova. Nenda kinyume na nguvu zote za giza itakapoinuka kinyume na ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, maana wewe unatenda. Uhimidiwe na upewe sifa kila wakati. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu sema amen. Na Mungu atusaidie popote mahali uliko, kwa YouTube, WhatsApp, Twitter. Nataka tusome andiko, na andiko ndio msema ukweli, andiko ndio linafungua. Neno la Mungu liko ni kwa sababu linataka, linafungua mtu, linatoa mtu mahali alikuwa amekwama. Neno linakuamsha mtu. Alipokuwa amekwama kwa magonjwa, linamkwamua. Alipokuwa anakwama kwa kutofanya chochote, neno la Mungu linakwamua mtu. Alipokuwa anaishi kwa maisha ya kuchanganyikiwa, neno linakwamua mtu. Haleluya! Kwa hivyo nataka kila mtu anakuwa tayari kwa kusoma andiko. Na tunaposoma andiko, mpendwa, Biblia inasema ili neno linapokuja kwa maisha yako limekuja likujenge. Haleluya! Hii neno limekuja likujenge. So isikuje kuwa kawaida ya kwamba imefika wakati kama huu unataka tu usikie neno ndio umalizane nayo uende. Biblia ya Isaya inatuambia kwamba hili neno linapokuja kwako linafanya kazi kulingana na Biblia ya Isaya. Biblia inasema hili neno linapokuja kwako lazima lifanye kazi ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hili neno nataka lifanye kazi kwako. Kama wewe uko karibu na jirani, mwambie kwamba hili neno lifanye kazi ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Saa ingine inakuwa rutini tu. Najua imekuwa rutini, watu wanaenda kanisani kwa sababu wengine wanaenda, lakini nataka kukusihi mpendwa, nataka tuende as per the word of God. What the word of God say, lazima litatusaidia, lazima litatenda kitu ndani ya maisha. Biblia inasema lingana igaligocha asitule likole gasi nyuma litarairana ujasiriarua. Kwa hivyo kabla neno lirudi mahali lilitoka, limeachiliwa hapa likusaidie kuamuke mahali wewe ulikuwa umekwama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo nataka tusome Biblia, nataka tusome topic yangu inasema akili au fikira, akili, fikira, the mind. That is my topic, the mind. The mind. That is my topic. You want to see this one? The mind. Ni kitu kidogo, naona tu ni kitu kidogo tu, hiyo topic inasema the mind.
Lakini nataka tusome tuangalie what does it mean? What is this? Hii ni nini sasa? The mind. Biblia yangu inasema ya kwamba hii mind, this is part of humans that engage in conscious. Sijui tutaweka namna gani, lakini inasema this is part of human that engages in conscious. Yani ni sehemu moja ya mwili, ni kama iko na kazi mingi. Ni sehemu gani moja kwa mwili iko na kazi mingi, iko na kazi mingi kwa mwili. So the mind is the more, in fact, is the greatest gift in the body, maybe. So inasema ya kwamba kazi yake thinking, feeling, decision making. That's what the Bible says. Biblia yangu inabeka. It controls everything in the body. Hello. Nataka tuende na wewe pole pole uelewe, maana hii ndiyo imefanya watu wengine, unaona watu wengine wameendelea sana na imefanya watu wengine wasiendelee kabisa. Because the Bible says it controls everything in the body. So kama wewe unajua kama hii fikira au akili inafanya kazi kwako ndani yako, itakufanya wewe uendelee sana. Halo, na ikikuwa hii akili ifanye kazi ndani yako, utakuwa mtu unaenda nyuma, you will be small for a long time. Kitu inatakikana kutumika sana kwa maisha yako, ni kitu inatakikana kitumike sana. So ndio nataka kukwambia uanze kuona ya kwamba how are you using your mind? Unatumia hii akili aje? Unaitumia fikira yako unaitumia aje? Yaani vile wewe unaona, angalia mpendo, vile wewe iko ndio vile unatumia akili yako. Haleluya. Now, are we together? Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja. Biblia inasema kama vile unafikiri, vile unatumia akili yako ndio vile wewe iko, madam. Mzee, vile wewe unatumia akili yako ndio vile wewe iko. So kama wewe unatumia akili yako mzuri, you will go very far. Kama wewe unatumia akili yako mbaya, ndio utakuwa mtu uchelewe for a long time. And that is why, let me tell you, mpendwa, that is why unaposoma Biblia, Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwamba mwovu shetani anapenda kufunika the mind. Maana anajua ya kwamba mind is something which is very important in somebody's life. So kwa sababu shetani kazi yake ni kufunika maisha ya wanadamu. So kitu anaenda anafunika akili. Hello. Haleluya. Na shetani anaofunika akili, basi utapata huyu mtu amechanganyikiwa all the time, haendi vile mambo inatakikana kwenda. So the Bible says, mpendwa, unaniangalia aje? Hebu tusome Biblia ya Corinthians. Second Corinthians chapter 2, chapter 4, number 4. Tuone ni ukweli tunasema au namna gani? Shetani anapenda kufunika akili ya mtu. Anaifunika. Anaizima. Hiyo ndio kazi ya shetani. Biblia inasema shetani anapoizima, basi anajua ya kwamba hiyo jamii ameifunika. Akili. Hebu soma.
Ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Thank you very much. Sasa umesikia Mungu ni Mungu wa dunia, ni shetani. In fact hapa inasema Mungu wa dunia, lakini hapo in bracket anaandika shetani. So shetani anapenda kufunika watu. Kwa hivyo iko watu leo Wangeokolewa na damu ya Yesu Kristo, wangeendelea kwa wokovu wa Yesu Kristo, lakini shetani akaweka giza, akafunika akili yao, so hawaoni. Imagine shetani anapokufunika akili yako, huwezi kujua ya kwamba ni huyu, huwezi ona ya kwamba huyu Mungu ametenda maajabu kwa maisha yako, maana already shetani amefunika akili, huoni. So ndio sababu Biblia imesema leo, imesema ya kwamba kwa sababu shetani amefunika akili ya wale hawajamuamini Mungu, so hawawezi amini hili neno. Hili neno ni nuru, lakini kwa sababu shetani amefunika akili ya wengi, sasa hawezi kuona ile mwanga, ile mwangaza, ile nuru Mungu ameleta kupitia kwa neno lake. So hawawezi kuona. Why? Ni kwa sababu shetani amefunika akili zao. The devil has blinded their mind. Mind yao imewekwa giza, maifunika. So people are not work. People can. Iko watu leo wangeokolewa wangeenda mbali pamoja na Mungu, lakini shetani alikuja akafunika. Mpaka leo iko, hata vile tunaongea hivi, iko wengine yani kama wangejua ile nuru ya Mungu, ile nuru ya Mungu, Mungu angekupeleka mbali sana, lakini wakafunikwa, akili yao ikafunikwa. So akili ya mtu ndiyo
Inafanya mtu akaendelea. Akili ya mtu. Nataka uanze kujua kitu moja. There is something I want
you to see. Shetani anapenda kuataki akili ya mtu. Oh, shetani anataka kuangalia, anataka kuharibu kwa mtu. Ni akili ndiyo ata control the whole of your life. Ana control kila kitu wakati yeye amefupisha nini akili yako. So Biblia inasema leo, nataka uanze kujua hivi. Akili ya mtu inayofunikwa, basi mtu aende vile Mungu anataka. Akili ya mtu inayofunikwa na mwenye kufunika, nimekuambia leo kwamba mwenye kufunika akili ya mtu ni shetani, na hako na target yako na sababu ya kuifunika akili. Akili yako inayofunikwa, huwezi kujua ya kwamba ni kitu gani Mungu anataka ufanye, maana akili imefunikwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hiyo mind, hiyo akili inakufanya uende mbali, because the Bible says, Biblia inasema kwamba the way you think, the way you become. So akili ndio inafanya, Biblia imetuhakikishia, imesema kwamba hii ni sehemu moja ya mwili inafanya mtu afikirie. Ya mwili inafanya mtu anafikiria, mtu anafanya decisions. Lakini sasa inapo vile wewe unafikiria, vile wewe unafikiria, the way you think, vile wewe unafikiria ndio utakuwa. So ukipata ya kwamba akili ya mtu imefunikwa, basi huyu mtu atakuwa hivyo, kwa sababu imefunikwa na hawezi kufikiria, basi akili hiyo inakuwa hivyo, na huyu mtu atakuwa baba. Haleluya. Tuko pamoja? So nataka leo uanze kuona ya kwamba ni wapi mahali, ni wapi mtu umekwama. So leo nataka tunapoanza kuomba, tuombe tu Mungu atusaidie so that tubadilishwe. Biblia inasema clearly ya kwamba hii mawazo yetu inayofunikwa ifanye kazi tena, yani iko limited. Fikira inakuwa limited, inawekewa kiwango. Iko fikira imewekewa na, yani hiyo fikira haiwezi kuona kwamba anatakikana kufanya kitu hiki aende mbali, kwa sababu inakuwa controlled. So leo inataka tuanze kuangalia kwamba tutatoka aje, kwa sababu hata wale watu tumeokoka, iko wengine tumeokoka, wakati leo umeokoka unapata kwamba kwa sababu hii fikira yako inakuwa controlled by the devil, basi iko vitu mingi Mungu anasema vitatendeka kwa maisha yako, lakini huwezi kuona wao kama vitatendeka. Why? Ni kwa sababu the way you think, the way you become.
Vile unaofikiria ndio vile maisha yatakuwa. So hata kama Mungu amekuokoa na leo fikira yako hujaibadilisha, vile wewe unafikiria hiyo maisha yako itaendelea hivyo hivyo. Mungu amesema ya kwamba amekutoa kwa giza, sasa amekuleta kwa nuru, lakini kama fikira yako hujaiambia ya kwamba mimi nilitoka kwa giza ikaenda kwa mwanga, ikaenda kwa nuru, hiyo fikira inapobaki kwa ile giza, utaendelea kuishi kwa giza. Ndio Mungu akusaidie mpendwa. Sasa nataka tusome Biblia moja hapa. Mungu atusaidie in the name of Jesus Christ. Hebu tusome Biblia ya Numbers. Numbers chapter 13. Nataka kuona wale watu mahali wewe umekwama mpendwa, leo nataka utoke. Mahali wewe umekwama, mahali wewe akili yako imekuweka, nataka utoke hapa leo. Soma namba chapter 13, number 13. Hebu soma na 3. Mungu akusaidie. Nataka kila mtu usikize mzuri. So that tusaidike tutoke hapa. In the name of Jesus Christ. Mungu atusaidie wapendwa. So
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Sasa umeona nini? Maana kulingana na Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akawaambia hawa wana wa Israeli, akawaambia kwamba nawatoa Misri na nitawapeleka nchi inayojaa na asali na maziwa. Kulingana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kulingana na Mungu alikuwa anataka kuwatoa pale, akawaambia kwamba hapa nitawatoa, hapa mahali mko na shida lazima nitawatoa, na mahali inawapeleka sio mahali mnaenda kutaabika. Mahali inawapeleka sio mahali watu wanaua wengine, sio mahali watu wanaleta fitina kwa wengine. Mahali inawapeleka ni nchi nzuri, inajaa maziwa, inajaa asali, na hapo ndio nataka muende na mukaishi kulingana na Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba kwa sababu yule alikuwa anawaongoza ni Musa. Sasa Musa akamwambia kwamba si Mungu amesema? Yes. Akamwambia kwamba akatuma few, akatuma wachache, akamwambia kwamba enda tu muangalie hiyo nchi, Mungu amesema. Wakaenda wachache, kaenda mpaka huko. Angalia jirani yako, mwambie the way you think, the way you become. Maana hata leo, hata akikuhubiria namna gani, wacha nikwambie kwamba kama fikira yako sio sawa, utakuwa mtu umekwama kwa makwamisho yako. Hata akikuhubiria namna gani, hata tukisoma Biblia ya andiko namna gani, kama hujatune your mind, kama hujabadilishwa kwa mawazo yako, wewe utakwama kwa magonjwa yako, utakwama kwa mashida zako, utakwama kwa roho yako, kwa sababu Biblia inasema the way you think, the way you become. Mungu amesema, Mungu angepeleka hao watu mahali wengine wale wanaenda kuuawa. Kulingana na Mungu sio hivyo. Lakini wameenda wachache, angalia upendo, wamekuja na ripoti mbaya. Wameambia wengine ya kwamba mahali Mungu alikuwa anataka kutupeleka, tulifika huko tukaingilia, tukaona wale wajukuu wa Anaki wanaishi huko, wako mwili mikubwa, ni watu majito, lakini tukaona ya kwamba hiyo nchi hata tukienda huko sisi tulikuwa tunaonekana kama hivi sasa.
You know today there are some people, Mungu amesema ya kwamba utaenda mbali sana, lakini unapoenda kufanya kazi unasema ya kwamba kazi tingo nya tingo ka tingo koranya tingo jose nyale. God has said you can do something important. You can do something that can make you grow. Lakini umefika mahali unapokiangalia unasema kwamba igazi ninyale borori ikandochenga nchenganga akamuntu katanyale gasi. Yaani Mungu amesema wewe utoke uanze kufanya. Fikira mpendwa. Hao watu wameleta habari mbaya. Alipenda kwa wacha nikwambie mpendwa, wale watu walioleta habari mbaya ukikuja kusoma mzuri, Mungu aliwaua. Mungu aliwaua. Maana walileta habari mbaya, wakaleta discouragement kwa watu wa Mungu. Mungu alikuwa anatoa pale awapeleke kwa nchi nzuri, wakaishi hapo mzuri, lakini wakaleta habari mbaya, na wale watu wote walioamini ile habari mbaya ndio waliishi maisha mabaya mpaka wakakwama pale, mpaka wakakufa hapo. Maana Biblia inasema kwamba iko wawili. Maana kwa among the people wale walienda pale, iko wawili walibaki, wakasema ya kwamba yenyewe hii nchi iko na rutuba kweli kabisa, ni nchi nzuri, inajaa na rutuba, inajaa na maziwa, inajaa na vitu mingi. Hiyo nchi iko mzuri. Wakasema ya kwamba kama ingewezekana, you know, these are two different people. Iko watu tumeletwa church, tumeletwa kanisa kama hili. Iko mtu akiangalia hivi anaona kama hao watu ni wale wanaua wengine, na iko mwingine anaangalia hapa anasema ya kwamba hapa ndio nitakaa, maana nimeona hawa watu wako njiani kwenda mbinguni. Haleluya! So the two groups, wale waliokuja na habari nzuri wakawaambia ya kwamba, unajua walikuwa wanawaambiaje? Kanga tuanze kanisa bali tungeanza leo, msiongoje wapendwa kwamba tuende siku ingine, tuanze leo, kwa sababu ni nchi nzuri, imejaa na vitu vizuri. Hapa inatakikana tuende. Na wengine wanasema kwamba hiyo nchi tunapoenda huko tunaonekana kama I don't understand. I want hivi sasa pia let me ask, let us think. You know, Biblia inasema, hebu nisomee, mwalimu nisomee Kikisii. Hinga buna twaika, inga tuarolekana buna sasa. How? Mwana soma hiyo.
Ase ayio
Ah.
bakarentera Abaisraeli amang'ana amabe.
Soma 32. Soma 32 and 33.
Ndiyo nasoma.
Endelea.
Ase ayio bakarentera Abaisraeli amang'ana amabe igoro y'ense eria bagendete korota.
Ah.
Bagateba, ense eria twatarete ime yaye koyerota nigo ere ense egoita abanto bamenyeteo.
Aha. Sasa wacha nikuulize. Mungu na hao watu wameenda huko, nani anajua mzuri kuliko mwingine? Maana Mungu anasema kwamba mahali nawapeleka ni nchi ya asali na maziwa. Na wale wameenda wametumwa, enda angalia hiyo milima Mungu amesema. Wamefika huko wamesema kwamba hiyo nchi tulienda tuliona kama watu wanaua.
Ense egoita abanto bamenyeteo.
Sasa let me ask you, nataka kukuuliza swali mpendwa. Simama tu hivi. Nataka kuuliza swali. Walijua aje ya kwamba, kwa sababu walipofika huko hawakuuawa, lakini walijua aje ya kwamba hii nchi inaonekana tutaweza kuuawa? Walijua aje? Ni nini? Akili mbaya. Akili mbaya. Unapotumia akili yako mbaya, mpendwa, utakuwa mtu duni for many many years. Hakuna kitu hiyo hapa. Yaani wanao immediately walifika huko, fikira yao ikamwambia kwamba hapa hao watu wanaweza kutuua, fikira tu yao. Lakini hakuna mwenye alikuwa anaua mwingine kulingana na Mungu. Mungu angetuma watu mahali wanaenda kuuawa, lakini wamefika huko wamesema hapa tumeona watu wataua wengine. Anyway, nakwambia mpendwa, kuanzia leo nataka Mungu atusaidie to change our minds, the way you think, uanze kubadilishwa.
Mafikira yako ibadilishwe, uanze kuona yale Mungu anataka akakae kwa maisha yako, yale Mungu anataka atendeke kwa afya yako, yale Mungu anataka atendeke kwa afya, kwa jamii yako. Uachilie kutoka na kwa fikira yako, uanze kujua ya kwamba kama Mungu amesema lazima atatendeka. Na tuendelee ndugu.
Abanto bonsi twarora nabatambe mono.
Aha.
Ee.
Now what is what is wrong? Kwa mutu mutambo, what is wrong with that? Sasa wasiko watu warefu, there's no problem. Hapa vile tunaishi hapa, hata hapa kanisani iko wengine warefu, iko wengine wafupi, no problem. Nani aliwaambia kwamba wale watu warefu ni watu wanaoua wengine? Akili na kufunza mambo ya akili, mpendwa. Akili yake ilikuwa inamwambia kwamba mtu mrefu ataweza kuwa ni mtu anaua wengine. Akili mbaya, anatumia akili mbaya. Ndio kakwambia kwamba akili yako unapoitumia mbaya itakutunisha, itakurudisha nyuma, itakufanya wewe utakuwa mtu mdogo kwa miaka mingi. Sasa na wanafikiria vitu vyake kwa akili kinyume na yale Mungu alikuwa anataka yatendeke kwa maisha yake, wameenda kinyume naye. Na wanaambiana vile tumeona ni hivyo. Tuendelee ndugu. Barara omorogi uli goika chandoge. Ekene kabisa ndujenga goika chandoge. Aseki bwana. Why? Kama yeye anaroga, wacha aroge kwake mahali yeye anataka kuroga. Lakini wewe unapokuwa na akili timamu, imejaa utukufu wa Yesu Kristo, imejaa nguvu za Yesu Kristo, huwezi kufikiria hivyo, maana utajua ya kwamba hata mtu ako namna gani, ako ni mtu wa mchawi hatari, wewe hauwezi kukoroga kwa sababu Yesu Kristo anajaa ndani yako, na Biblia inasema burogio ni bure mbele ya Yesu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Wewe ni Bwana Mwokozi unayeweza vyote, Jehova Lord. Umetenda makuu Bwana, tena tumekutana Bwana ni kwa ajili ya neno lako Jehova. Tangaza ushindi wako na ufalme wako Jehova. Natangaza usikize mzuri. Asante Bwana kwa sababu ulikuwa unajua tutakuwa hapa Jehova. Nenda kinyume na nguvu zote za giza itakapoinuka kinyume na ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, maana wewe unatenda. Uhimidiwe na upewe sifa kila wakati. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu sema amen.